Salamu alaikum ndugu zangu, siku ya leo ni siku ya Jumatatu, lakini siku hii ya leo mimi mama yenu Dr. Mama Kavumo tunaendelea kupeana elimu ya ndoto. Tunaendelea kupeana elimu ya ndoto. Ndoto kama kawaida, naweza kuambia ndoto inawapa, unapopata ndoto inakupa taarifa. Sasa namna gani unaweza kupata taarifa kupitia ndoto? Basi pale unapokuwa umelala, mwili unakuwa umepumzika na nafsi inakuwa inatoka sasa kwenda kukutana na viumbe visivyoonekana. Na kwa nini nasema inakwenda kukutana viumbe visivyoonekana? Kwa sababu nafsi yenyewe inaishi ndani ya mwili wa binadamu na Mwenyezi Mungu ndivyo alivyoumba hivyo. Kwa hiyo pale mwili unapokuwa umepumzika, nafsi yenyewe inatoka kwenda kuonana na viumbe visivyoonekana. Aidha ni malaika, aidha ni mizimu ya upande wa kwenu, aidha ni majini. Lakini kazi ya nafsi ni kwenda kupata taarifa. Kwa hiyo namna gani siku ya leo nitaweza kuelezea, kuna ndoto ambayo unaweza nafsi ikawa imekutana na malaika, basi ikapewa taarifa kupitia malaika. Au ndoto hiyo siku hiyo itakwenda kukutana na mizimu, basi itapewa taarifa kupitia mizimu. Basi siku hiyo nafsi itakutana na majini, basi moja kwa moja itapewa taarifa kupitia majini. Kwa hiyo siku ya leo sasa, ndugu zangu, napenda tuweze kuzungumza kwamba ni ndoto gani ambayo utaota na itakuwa ni taarifa ya namna gani, na taarifa hiyo inakuwa imetokea wapi. Siku ya leo napenda kuweza kuwapa elimu ya ndoto hii kwamba ndoto hii unapokuwa umeiota basi utambue ndoto hii inaashiria nini. Mfano, unaweza ukawa na rafiki yako wa karibu sana, unaweza ukawa na ndugu yako wa karibu sana, au ukawa na hata ni mzazi wako. Ndoto hii unapoota inamaanisha ndoto hii utaingia kwenye mgogoro mkubwa na huyu rafiki yako wa karibu. Ndoto ya namna gani? Unaota yule rafiki yako mliyeshibana, yule rafiki yako wa ndani ambaye mnapeana siri, ambaye mnasaidiana, ambaye ni rafiki yako wa karibu. Unaweza ukapewa ndoto rafiki yako huyo mkiwa mnazungumza, au rafiki yako wa karibu ukaota anakuchoma kisu. Yaani rafiki yako ambao hamjawahi kuwa na ugomvi, hamtegemei kuwa na ugomvi, ila ni rafiki yako wa karibu na rafiki yako wa ndani, lakini ukaota mnagombana akakuchoma kisu, au ukaota huyu rafiki yako wa karibu au ndugu yako wa karibu mlioshibana na kusaidiana, mnagombana ugomvi mkubwa, mkafikia kipindi cha kuzuliana, au yule rafiki yako anakuzuru wewe, au wewe unamzuru yule rafiki yako. Ndoto hiyo itakuja mara ya kwanza, itakuja mara ya pili, itakuja mara ya tatu. Usipuuze. Maana kama ni kitu kinategemea kutokea, basi ndoto hiyo itakujia mara kwa mara. Mfano, unaweza ukaota huyu rafiki yako mmekwenda kunako sherehe au mmekwenda kwenye sherehe, lakini mkifika kwenye kule sherehe, mmesherehekea sherehe vizuri, ukatokea ugomvi baina ya wewe na rafiki yako, mkagombana sana kwenye ndoto mpaka ikafikia hatua yule rafiki yako akakupiga mpaka akakuumiza, lakini wewe unalalamika, rafiki yangu, mbona unanitendea haya katika ndoto, lakini yule rafiki yako bado akaendelea kukupiga asitake suluhu. Ndugu zangu wapenzi watazamaji, naomba niwape maelekezo kwamba unapoota ndoto ya namna hiyo utambue kwamba huyu rafiki yako wa karibu ipo siku moja atakutendea jambo ambalo litakuja kukuumiza maisha yako yote, au huyu rafiki yako wa karibu atakuja kukutendea jambo ambalo litaweza kusababisha likakuangusha kiuchumi, anaweza akasababisha we mwenyewe ukaumia sana kunako nafsi yako, au akakuingiza kwenye mtihani mkubwa sana. Lakini ni rafiki ambaye ulikuwa umemwamini, ni rafiki ambaye ulimpa siri zako, ni rafiki ambaye ulimshirikisha kila hatua ya jambo lako, lakini huyu rafiki yako pia ndiye atakuja kukuingiza kwenye matatizo. Kwa nini atakuingiza kwenye matatizo? Atakuingiza kwenye matatizo kwa sababu anakuwa si rafiki kikawaida. We unaona ni rafiki yako ambaye unaweza kumpa siri zako, ambaye unaweza kumshirikisha jambo lako, ambaye mnaweza kusaidiana kwa mambo mengi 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 mengi, lakini mwisho wa siku huyu rafiki anakuja kuwa adui yako mkubwa, ambaye mtakuja hamtakaa mzungumze maisha yenu yote. Atakuja kuwa ndio adui ambaye atakuja kuharibu maisha yako katika namna moja ama nyingine. Kwa hiyo nazidi kuwapa elimu kwamba ndoto inapokuja inakupa taarifa. Haimaanishi Unapokuwa kwenye ndoto vile mmegombana, basi hapo hapo mtagombana. La hasha. Ujue ile nafsi inakupa taarifa ya vitu vijavyo ndani ya miaka 2, 3, 4, 5, 6, hata 10 inaweza kupita. Lakini ile tukio ambalo nafsi ilikupa taarifa au malaika au mizimu ilikupa taarifa kupitia nafsi, basi lazima utambue litakuja kutokea tu. Yaani utambue ni lazima litakuja kutokea. Kwa hiyo kabla hicho kitu hakija kutokea kile ulichopewa taarifa, kuna lazima kuna mambo ufanye. Aidha uwe na tahadhari na yule rafiki yako, aidha kuna vitu viwili, kujiepusha na baadhi ya mambo kupitia yule rafiki yako, au kuwa na tahadhari naye kubwa sana, ili hicho kinachotaka kutokea baadaye kisije kikatokea. Au unaweza kupata msaada pia kama ni mtu wako wa karibu sana, inategemea, lazima tuweze kuangalia kwa sababu hivyo pia ni vitu vya nyota, kuangalia nyota zenu na namna gani mnaweza kujiepusha kwenye huo mtihani. Kwa hiyo ndugu zangu, napenda kuwapa taarifa na napenda kuwapa elimu, na elimu hiyo ni kupitia ndoto. Tutaendelea kuelimishana kwenye vipindi vingine. Mimi ni Mama Kavumo, nasema karibuni sana, muwe na siku njema ndugu zangu.